Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hichi ni kijiji cha ujamaa, yaani kwa sababu zamani watu walikuwa wanaishi kwa vijiji, unaona. Kwa hiyo hao hapo kijijini wanafanya kazi kwa kushirikiana kama unavyoona hivi, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, wanasaidiana.
Kwa hiyo
Kama huyu hapa unamuona huyu anakunywa uji. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani ule. Sasa nikaona
hichi ndo nachokitaka sasa, uanze kumuelezea
huyu anakunywa uji huyu hapa, unaona bwana. Na huyu hapa kama unavyomuona ameshika ndizi hizi hapa hizi na kibuyu chake cha maji. Unaona wapo kijijini kwenye harakati zao. Huyu hapa naye, huyu ni mdada mmoja mwanamuziki, naye anakunywa kinywaji chake hapo na huku anacheza hapo. Huyu mzee huyu mpiga ngoma hapo anapiga ngoma, na huyu hapo babu hapo anapiga muziki. Unaona bwana. Na huyu hapo, huyu ndio mzee wao wa kijiji huyu.
huyu ndio mfalme.
Huyu mfalme huyu chifu. Yaani huyu ndio chifu wao kijijini, akisema huyu basi mambo yote yanaenda sawa. Unaona kama unavyoona. Na kuna hao hapo hapo wanatwanga hapo chini hapo. Hao hapo. Hao hapo kijijini wanatwanga. Kama unavyoona wanatwanga hapo kijijini. Unaona bwana. Ni kazi za kushirikiana. Na huyu hapa huyu Joseph huyu anaomba Mungu naye. Unaona bwana, kama unavyoona. Huyu hapa naye bibi yao katika kile kijiji. Kule kuna chifu na huyu bibi yao, yani mke wake yule mzee kule. Kama unavyomuona hapo ana ndonya, unajua wazee wa Kimakonde ndonya, hizi hapa kuni, unaona bwana. Na
Mbona sasa huyu, ngoja kwanza hapo hapo. Mbona huyu bibi umemweka huku, usimweke karibu na akae na mume wake?
kwa sababu hawezi kukaa pamoja. Wazee zamani walikuwa wanakaa mbalimbali, unaona bwana. Na ili nini? Hao akijifungua kwa mfano hao wanakijiji wengine wakijifungua kama mwanamke labda amepata bahati mbaya mfariki, kwa hiyo wanamletea huyu bibi anaonyesha, kwa sababu wazee wa zamani maziwa walikuwa wanatoka hata kwa wazee. Kama unavyomuona wewe amembeba hapo mjukuu, na mwingine mjukuu mwingine ananyonya huko kijijini.
Mjukuu. Na ni mzee huyu?
Ni mzee lakini maziwa bado yanatoka.
Ni watu wa zamani hao.
Sawa. Watu wa zamani walikuwa watu wa zamani, yani majasiri sana. To kama unavyoona huyu hapo anatwanga naye na huyo, na hapa kijijini vile vile.
Hii hapa.
Hii ni nyumba vile vile. Hii ni nyumba na watu wamekaa hapo kwenye nyumba kama unavyoona. Hawa hapo na hao wengine hao wanacheza bao huku. Unaona bwana, wanacheza bao hao hapo. Ni vitu tofauti tofauti. Huyu anatoka sokoni, beba matunda yake hapo kama unavyoona.
Kwa hiyo hichi kitu hichi unakimaliza lini? Yaani unavitengeneza unavyotengeneza hivi. Ni lini sasa unakimaliza?
Hapa sasa hivi kipo mwishoni, yani ni kipo ukingoni kama unavyoona, anapiga sandpaper, ishafikia stage ya mwisho.
Kwa hiyo ni mwezi tutegemee kwamba mwezi huu utakuwa umekimaliza au
Mwezi huu itakuwa kishaisha.
na unakitengeneza ndo nakwambia hii nani ni unaifanya kwa oda, ni mtu amekupa oda kwamba umtengenezee ujamaa au ni inakuwaje?
Hapana, hii sio oda, ni kazi yangu mwenyewe.
Na unategemea kuuza shilingi ngapi?
Hii inategemea niuze kama milioni 20.
Hivi vitu vina faida.
Kidogo kidogo sasa.
Kwa hiyo unasema hii ndo hii ni nyumba, si ndio?
Hii ni nyumba hii, kama unavyoiona hii ni nyumba. Na hao watu wengine wanacheza bao hapo. Na huyu babu amechukua panga anaenda kijijini, huyu kakaa hapo. Na huyu mzee anavuta kiko.
Hii idea umeitoa wapi?
Ipo kichwani. Kichwani kwangu.
Ulishtuka tu asubuhi ukasema mimi naweza nikatengeneza kitu kama hichi?
Hapana mtangazaji, nilifundisha. Nilifundisha basi nikajua.
Fundishwa. Nani ambaye kufundisha?
Alifundisha bla zangu. Bla zangu mmoja Kavalo yuko Bagamoyo hapo.
Hongera sana.
Asante sana. Hapa nipo stendi ya mwisho kama unavyoona, napiga piga msasa namalizia. Nafikiri mwezi huu itakuwa iko sokoni.
Na mimi ukishamaliza hapa kupiga hii msasa hivi, unaingia sokoni hivi hivi au unapaka rangi?
Mtu anategemea kama anapenda hivi hivi natural anachukua hivi natural, akipenda kupiga rangi anapigwa rangi.
Ukitaka kupiga rangi unapiga rangi gani?
Na Napiga tu rangi ya mbao ya kawaida.
Ya
Ya kante inang'alisha tu vizuri na kwa smooth.
Na wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana Salasala.
Mbona uko hapa sasa?
Hapa kazini kwangu Mwenge.
Yani kwamba mtu sasa anataka kununua hiki, huyu mjamaa huyo.
Ananikuta hapa Mwenge Vinyago, duka namba 30.
Namba 30.
Naitwa Andrea Costa au jina maarufu naitwa Ngurumo.
Na kweli unafanana na nguruwe.
Wananitania hiyo kwa sababu ya jicho langu nilipata maumivu.
Amna, ni kweli. Mtazamaji, huyu ni kinyago mwingine. Niko na mshikaji wangu tunapiga story mbili tatu, atatuelezea sasa na huyu naye anaitwaje. Kama alivyotuambia yule anaitwa jamaa, mjamaa. Huyu sasa huyu anaitwaje na ni kwa nini ameamua kumtengeneza wa hivi na asitengeneze kama yule wa kwanza?
Huyu ni mimi kumtengeneza hivi kwa sababu hawa ni mapacha. Hawa ni mapacha kuanzia watoto hadi wazazi. Wameungana yani. Yaani wanatumia mkono mmoja mmoja, mguu mmoja mmoja kama unavyoona hivi. Huyu hapa ni mdada na huyu ni mkaka. Na huyu hapa ni mkaka na huyu hapa ni mdada. Kama unavyoona wako wanne, lakini wameungana na wanatumia mkono mmoja mmoja. Kama ni mguu mmoja na mkono wake mmoja hadi watoto. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa hao mapacha na wakawazaa watoto mapacha vile vile.
Hii idea na yenyewe umeitoa wapi?
Hii idea mimi nililala tu nikawaza, nikaona nitengeneze hivi kwa sababu usanii ni ubunifu. Jinsi unavyolala pale, unavyoamka ndipo unapotengeneza kile kitu.
Lakini huyu nani huyu mdoli unaona kama ana mimba au nini?
Hapana, huyu kwa sababu ni watu wawili kwa sehemu moja, kwa hiyo wanatumia chakula tumbo moja. Kwa hiyo ni tumbo tu la kawaida.
Kwa hiyo hao wote ni wa kiume au wamechanganyikana na wa kike?
Huyu hapa ni wa kike huyu. Unaona anaziwa hapa. Huyu ni wa kike. Na huyu hapa wa kiume.
Ana ziwa moja.
Anaziwa moja. Si wana kiungo kimoja kimoja. Yaani unamuona ambaye ana meno mwanamume, ambaye ana meno ni mwanamke.
Na mwitikio wa watu baada ya kutengeneza vinyago vyako ni vinatoka au?
Kwa kweli bado sijampata bado mteja. Bado sijampata mteja. Kama nitampata mteja basi nitashukuru sana.
Na hiki hapa unakiuza shilingi ngapi?
Hiki hapa nauza milioni 15.
Ni kutokana na mti ambao umeunania au ni
Hii kazi ya sanaa dada, sababu kazi ya sanaa ni ngumu sana. Kazi
na hichi umekitengeneza kwa muda gani?
hiki nimekitengeneza kwa muda wa miezi 6.
Kwamba kuanzia mwezi wa ngapi mpaka wangapi?
Kuanzia ilikuwa mwezi wa ngapi, sijui wa 4 ule mpaka sasa hivi unavyoniona hapa.
Na huyu mdoli naye kinyago.
Huyu naye Kanindo, huyu Kanindo naye ni hawa ni vinyago ya zamani, yani wanaishi milimani huko. Kama unavyomuona huyu hapo, huyo jamaa aliyoinama huyo. Anaondoka kutokana alimchezea huyu dada huyo. Alimchezea ziwa. Unaona, baada ya kumchezea ziwa sasa akamwamsha, anamwambia huyu mzee, anamwambia mzee, kuna jamaa ananishika ziwa hapa. Kwa hiyo alipoona anashtuka jamaa akaanza kucheka kama unavyomuona anacheka. Anacheka hapa. Ha, ha, ha. Yuko wapi huyo? Sasa ni jamii ya devil kama makanindo, shetani kama shetani.
Hawa ni wanyama.
Unaona? Kwa hiyo aliposhtuka akaamua kucheka, anakimbia. Kwa hiyo ndio maana hapa anainama, anaona aibu, anakimbia, ana escape hapo kama unavyomuona.
Huyu ni mjamaa, si ndio?
Huyu jamaa Kanindo, samahani. Kanindo. Kama unavyoona.
Na hichi unakiuza shilingi ngapi?
Hichi nacho bei sawa na hichi.
Milioni 15. Una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi cha kuambia Watanzania waniangalie, kwa sababu mtu mwenyewe nilipo hapa nina mapungufu kidogo maumbile yangu, jicho moja sioni. Kwa hiyo waniangalie katika kazi yangu, kama yupo atapendezeka nayo basi aniunge mkono, anisupport, hawezi kununua na yeye akaangalia fani yangu.
Subscribe MCL Digital.